Mama, unaweza kumsahau mwanao uliyomzaa kwa uchungu? Unaweza kumsahau? Hapana. Kwa neno la Mungu linadanganya. Maana anasema pale huo hiyo 15, aweza kumsahau. Aweza kufanyaje? Kumsahau, lakini mimi nimekuchora katika vitanga vya nini? Vya mikono yangu. Nataka nikwambie jambo moja. Nina ushahidi wa kwamba mwanamke anaweza kumsahau mtoto. Ilikuwa mwaka 2020 wakati nachukua diploma, ni tukiwa Nyakabungo pale. Kulikuwa na mkutano wa Injili, mwanafunzi mwenzetu hapa hapa Mwanza alikuwa ameuandaa maeneo ya Kishiri. Akamchukua akamuomba mhubiri mmoja, mwanafunzi mwenzetu, ahubiri ule mkutano wiki nzima. Akawa anakwenda kuhubiri, anarudi. Siku ya Jumapili walienda wanachuo karibia 10 na kitu kwa ajili ya kwenda kumtia moyo mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaendesha mkutano, mwanafunzi mwenzetu. Walipofika kule kwenye mkutano, wamefanya mkutano umeisha. Wakati wa jioni wanarudi, wanasema walipanda gari ilikuwa imejaa, pamebanana hasa, usafiri hakuna. Walipokuja wametoka Kishiri wakafika sehemu moja kwenye vituo vya mambo barabarani, akapanda mama mmoja ana mtoto, amebeba mtoto mdogo. Sasa mtu mmoja alikuwa mbele akamwambia mama, kulingana hali hiyo hautaweza kukaa na mtoto, nipe mtoto nikubebee, alafu wewe panda, ukifika kwenye kituo chako nitakupa mtoto. Sawa. Yule mama akapanda, wakaondoka, gari imetembea, imefika mahala yule mama akashuka. Huyu aliyokuwa amebeba mtoto hakujua kama ameshuka, maana gari ilikuwa limebanana sana. Mtoto amekaa mbele ametulia tu, na huyu anacheza tu. Gari imekimbia, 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 imekimbia. Ila wanafika mlango mmoja, wanafika vifupu, wanasimama kushusha abiria. Yule mama anafika na bodaboda. Nimesahau mwanangu, nipo mwanangu. Ndio mtoto kila mmoja anatamaki. Kumbe yule mama alikuwa ameacha mtoto. Wenye kutukana akaanza kutukana. Mama mjinga, sijasahau mtoto. Hapana, imeandikwa aweza kumsahau. Aweza kufanyaje? Kumsahau. Asiyesahau ni Mungu peke yake tu, ambaye ndio wewe amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Huyu mama ndiye akapewa mtoto. Huyu baba anasema nilikuwa sina habari kama nimeacha mtoto. Na bahati nzuri yawezekana ICW alikuwa ameikariri plate number. Bila hivyo ilikuwa ni kazi labda ingempeleka kituo cha polisi mtoto. Wakajua mama labda ametelekeza mtoto, kumbe hakutelekeza, amemsahau mtoto wake. Kwa maandiko watu walipofika wachungaji kila mmoja shangaa, amemsahau. Tukasema maandiko sanasema wazi, anaweza kumsahau mwana wake amnyonyeshaye, lakini Mungu tu ndiye hawezi kumsahau mtu wake. Siku moja nilikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja ametoka Burundi, ni mchungaji. Alikuwa yeye amekulia kwenye kambi ya wakimbizi. Ile vita ya kwanza ilipotokea waliletwa akiwa mtoto mdogo, akakulia pale na akaokokea kwenye kambi ile, akapata wito. Baada ya kwamba ametulia akarudi nchini kwao. Kipindi hiki alipokuwa kitawala Kikwete, kuna wakati ule rais wa Burundi alipokuja Tanzania akiwa anazungumza na nani? Na Kikwete. Si mnakumbuka watumishi wa Mungu? Najua wengi mnakumbuka, wapo mnaokumbuka vizuri. Burundi palitokea kutaka kufanyika mapinduzi ya ghafla ya rais kupinduliwa madarakani na pakatangazwa katika vyombo vya habari. Lakini rais yule alichukuliwa, alikuwa kimya kimya na akarudiwa kwenye kiti. Wanasema yule mchungaji akaniambia, wakati huo ndio alikuwa amekuja, ananiambia kwamba mchungaji, amani ni kitu cha thamani sana. Ninaposikia watu wanazungumza heri tupigane tupigane, watuulize sisi tuliopitia hayo maswaibu, tunajua mateso yaliyopo kwenye vita. Ananiambia hiki kipindi hiki kilichotokea hiki cha rais kutangazwa kupinduliwa, anasema watu walikuwa mnatangaziwa amri napita gani napita, mtu yoyote asitoke ndani, Mpaka utakaposikia amri. Usifungue dirisha, usifungue mlango, mpaka utakaposikia amri ndipo ufungue mlango. Anakuambia mnaweza mkamaliza siku nzima mnasikia milio ya risasi inaendelea kulindima, nyinyi mmo ndani mmetulia tu. Anasema ukijaribu kufungua dirisha utashangaa risasi na kutandikwa na kufa pale pale, unadondokea humo ndani mwako. Anasema inabidi mtulie vile vile. Siku moja akaniambia mama mmoja, anasema walikuwa naye karibu, hiyo familia walikuwa karibu na yeye, zimerindima risasi, wanasikia kama ziko ukutani, kama zinataka kuingia ndani. Imefika saa 11 mama akamwambia mume wake, hapana baba, tuondoke tukimbie. Baba anamwambia tutaenda wapi? Tutakufa humu, nyumba italipuliwa. Anamwambia tutaenda wapi? Kama ni kufa tufie humu humu ndani. Mama shawishi baba, baba akagoma, akasema hapana, kama ni kufia ni humu humu ndani, hatuwezi kutoka nje. Alipokuwa naambiwa, baada ya muda mama imefika moyo amenani zaidi, akasema hapana, mimi naondoka, naondoka, mimi naondoka na mwanangu. Akamwambia kama unaondoka ondoka, mimi sikuzuii, lakini leo unaweza ukatoka usifike mahali popote ukapigwa risasi ukafa. Saa 11 kuelekea saa 12 mchungaji ananiambia yule mama akatoka ndani akaenda chumbani kujiandaa, akajua amejiandaa, akabeba mgongoni, alichobeba mgongoni akubeba mtoto, akabeba mdori, akafunga, akatoka, akamwambia naondoka, akamwambia haya ondoka. Na mtoto yuko sebuleni na babake, hajui kama ni mwanae yuko hapo, anajua ni baba tu amemwacha hapo. Yeye amebeba mdori chumbani, akafunga, akaondoka. Anasema bahati nzuri Mungu alimsaidia, alipenya penya, akakimbia, akafika mbali, kuja kutamaki, anatulia, mbona mtoto hata hachezi nini? Anafungua, anaona amebeba mdori. He? Anasema bahati nzuri alikuwa na mawasiliano, akampigia mume wake, akamwambia mtoto yupo na anacheza ndani, niko naye. Ndio mama anafika mahali anatamaki nirudi, akamwambia ni wewe mwenyewe angalia. Lakini angalia tayari amri kama imetolewa watu wafungue milango. Yule mama akapenya penya usiku tena, ndio akakaribia saa 5 usiku ndio anarudi ndani, anamkuta mtoto yupo na baba yake, amemsahau mtoto wake. Kwa hiyo ana uwezo wa kumsahau mtoto mwanamke. Usijipe 100% kwamba huwezi kusahau, una uwezo wa kusahau. Lakini Mungu peke yake ndiye atamsahau mtu wake. Kwa ndugu yangu, katika taabu kupitia, Mungu hawezi kukusahau. Mungu atakuvusha katika teso ulionalo, katika taabu ulionayo na msiba. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, anakutazama kila muda uko kwenye vitanga vyake. Kwa kama Mungu anakutazama, ndugu yangu, usikate tamaa kwa lolote. 100% siweke kwa Mungu. Ukimwamini Mungu sawa sawa na usipotegemea mawazo yako na akili zako, Mungu yupo pamoja na wewe, atakuvusha ndugu yangu. Wako watu Mungu amewavusha katika mateso mbalimbali zaidi ya hilo unalokutana nalo. Kuna watu Mungu amewavusha na magonjwa ya kansa. Imefika mahali ameenda kuchomelewa mionzi, lakini imefika mahali anaambiwa akichomelewa sijui mara ngapi, mara tatu inafika ndio mwisho wake, wataalamu wanajua. Anafika mara anaambiwa, lakini mtu anaangalia, kwa nini niendelee kuteseka? Lakini Mungu ameahidi ahadi zake. Mtu anamtegemea Mungu, anamwangalia Mungu, anashangaa, anavuka kwenye teso, anapona kansa. Watu wameponywa ukimwi, watu wameponywa wagonjwa wa moyo, watu wameponywa wagonjwa yale mazito mazito, kisukari, watu wameponywa tabu mbalimbali, namna mbalimbali wamevushwa. Na wewe ndugu yangu, kama wao walivyomtegemea Mungu na kumwangalia Mungu, na wewe mtazama hivyo hivyo, Mungu ataonekana juu yako. Angalia kama Hana alivyomtegemea Mungu. Alikuwa ni tasa huyu mama. Baada ya kuwa tasa, lakini mume wake alikuwa anampenda sana, lakini mke mwenzake Penina anaendelea kumuuzi pamoja na kupewa mara mbili ya zaidi ya yule mwenye watoto. Akasema hapana, ni lazima niwapate watoto. Akamlilia Mungu, Mungu akampa chema, akampa Samueli aliyokuwa nabii juu ya taifa la Israeli, aliyokuwa mwamuzi Juu ya taifa la Israeli, aliyekuwa kuhani juu ya taifa la Israeli, aliyekuwa mwandishi na mwalimu juu ya taifa la Israeli, aliyeanzisha vyuo vya manabii juu ya taifa la Israeli, alimpa kitu chema. Na wewe Mungu anakwenda kukupa kitu chema kama alivyompa Sara. Sara Mungu alimpa, akampa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, akatoa mataifa 12. Hadi leo tuna wokovu kupitia kwa Isaka aliyezaliwa na mwanamke aliyekuwa tasa. Ndugu yangu, angalia, uko wakati Mungu atakujibu kama alivyoonekana kwa Rebeka aliyekuwa tasa, akamwomba Mungu akazaa watoto wawili walio mapacha, Esau na Yakobo, lakini Mungu akamchagua Esau. Leo tunajivuna, tunasema taifa la Israeli ni kwa sababu ya jina lililobarikiwa, ni mtoto ambaye ametoka kwa mama aliyemtegemea Mungu 100%. Na wewe ukimtegemea Mungu 100% utayaona matendo makuu, utaiona neema ya Mungu, utamuona Mungu akishughulika na mateso yako, akishughulika na uchumi wako, akishughulika na kazi yako, akishughulika na maisha yako. Mtumaini Mungu sawa sawa ndani ya maisha yako, utamuona yeye akikupa faraja, akikupa tumaini, akikuonyesha njia ya kuweza kutembea. Ndugu yangu, usikate tamaa, simama juu, simama juu, ili akupe nguvu mpya ya kuweza kushinda, ya kuweza kusonga mbele, ya kuweza kumuona Mungu
Liweza. Usilo liwe Mungu wangu, usilo liweza, hakuna neno.
kama kwamba hawezi. Lakini leo, mchana wa leo, amini ya kwamba Mungu anatenda kazi. Mama yetu, karibu Mama Askofu, uweze kuwawekea mkono kila mmoja.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu unayetupenda sana, tuko mbele zako na waweka wanao hawa mikononi mwako Bwana.
Asante Mungu,
Naomba uponyaji juu ya kila mmoja, kila mmoja Bwana ukamfungue katika jina la Yesu Kristo.
one haya, wewe
Mamlaka zote za yule adui, mipango ya shetani, Yesu, jina la Yesu, mamlaka zote za magonjwa, toka magonjwa,
shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, hudumia watoto wako, hudumia kanisa lako, hudumia watoto wako, hudumia wateule wako, hudumia kila mmoja.
toka jina la Yesu. Huna mamlaka juu ya mwili huu, juu ya watoto.
Nguvu yako Mungu ionekane, nguvu yako majira haya, bubujiko la kweli, bubujiko la kweli.
Umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa shetani, umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa shetani, umeshindwa juu ya shetani, umeshindwa juu ya watoto.
Baba, angalia kila mmoja, iko misiba, iko mateso, yako magonjwa, ziko tabu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka tunakuamrisha, toka tunakuamrisha, toka tunakuamrisha, toka tunakuamrisha, mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ni siku ya leo Bwana, ninaomba uangalie kwetu. Yesu, weka tumaini jipya. Wewe ni Mungu, weka tumaini ndani ya watu wako, wajaze nguvu yako, uweza wako onekane. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, amen.
Asante Mwokozi, asante kwa ajili yetu, tunakushukuru. Asante kwa jina la Yesu.